Maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi,dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni ni changamoto kubwa katika kaunti ya Kajiado. Kongamano la washikadau katika sekta za elimu, usalama na afya lilifanyika Kajiado ambapo wadau walisema kuwa licha ya uhamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia, wanawake wangali wanapitia dhuluma kama vile ndoa za lazima, ndoa za utotoni, ukeketaji na hata kunyimwa nafasi ya kwenda shule. Washikadau wameeleza umuhimu wa mtoto msichana kupewa usawa na mtoto wa kiume.
Kuna mambo ya mimba ya mapema, kuna mambo ya ukimwi na pia kuna mambo ya ndoa za mapema. Na kulingana na vile tulivyopata mkutano wa leo ni kwamba watoto wengi sana sana wasichana wanatoka shuleni kwa sababu ya mambo za mimba ya mapema. Kwa hivyo mimba ya mapema imekuwa kitu ambayo inatusumbua, na katika kwa mashule yetu hata saa hii ukienda utakuta kwamba watoto wako shuleni ndio, lakini wengine wako na mimba ambayo ni jambo ambalo si nzuri sana.
Pia tunahitaji community members kwa sababu wenye wanahusika na kuathirika na the triple threats ni watu wa jamii zetu. Pia tunahitaji mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kusaidia na kuhusika pamoja katika kumaliza ama kureduce significantly haya masuala matatu.
Mimba za mapema katika inayoathiri wasichana wadogo. Ndoa za mapema pia imeweza kuathiri wasichana wa hii kaunti. Ndio maana tuko hapa ili tuweze kuona ni nini tunaweza tukafanya kama kaunti, kama shirika na pia kama jamii ili tuweze kupunguza ama kuimaliza hii athari za HIV and AIDS, teenage pregnancy na pia GBV.